Hali gani usiku wa leo, mpenzi mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu ni kujuzi yaliyojiri kwa upande wa uchumi na biashara, ambapo utakuwa nami Vumilia Mwasha. Taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF na bodi ya mahusiano ya kigeni kwenye masuala ya kiuchumi ya Uturuki DLEC zimezindua baraza la biashara ili kukuza shughuli za uwekezaji na biashara kati ya nchi hizo mbili. Mkurugenzi mtendaji wa TPSF Godfrey Simbe amesema baraza hilo pia litashughulikia kuanzisha na kukuza viwanda pamoja na kutambua changamoto za kibiashara zinazokabili nchi hizo mbili.
Baraza hili litakuwa na secretariat katika nchi zote mbili. Kule Uturuki kutakuwa na secretariat na huku Tanzania kutakuwa na secretariat ambayo itachaguliwa na TPSF. TPSF ndio itaunda hiyo secretariat, na mfumo wenyewe walikuwa wanataka kwamba kuwe na board hiyo secretariat yake ya hapa Tanzania iwe na board. Kwa hiyo kutakuwa na wanachama ambao watajiandikisha kwenye hilo baraza, lakini kutakuwa na bodi ambayo inakutana mara kwa mara kuangalia ni kitu gani kinafanyika, kupanga mpango wao wa kazi wa mwaka mzima na kuangalia wanawezeshaji wafanyabiashara kuweza kufanya biashara katika hizi nchi mbili.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TPSF Reginald Mengi amewataka Watanzania hasa katika sekta ya kilimo kuchangamkia fursa ya uwekezaji kati ya Tanzania na Uturuki katika kufanya kilimo biashara.
Na vile vile wamesukuma kilimo mbele, ikaa na kitu inaitwa agro processing ambayo ni kama input ya viwanda. Kwa hivyo tunaona tuwaeleza hili ili Watanzania wachangamkie hizi fursa ambazo tumezipata.